Karibuni ndugu na dada katika kipindi chetu cha kila siku. Tunayo neema kukutana kwa siku ya leo, si kulingana na kile tulichokifanya, si kulingana na akili zetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kualika ndugu na dada mahali popote ulipo, ujaribu kupoteza hata dakika moja kwa ajili ya kunisikiliza. Inawezekana leo ni siku yako ambayo Mungu amekuandalia, lakini itakuwa tu pale unaposikia kupitia mtumishi wake. Itakuwa pale utakapokuwa na hali ya kunyenyekea, utakaposikia neno la Mungu, utakutana na hiyo neema, utakutana na hizo baraka. Basi kwa pamoja tukae tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya watumishi wake. Kabla ya yote, naomba tumuombe Mungu ili tuingie uweponi mwake. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, asante kutujalia siku nyingine Bwana. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa kuwa wewe imekupendeza Baba, umetupa nafasi nyingine tena kuja kusema na taifa lako. Basi andamana na pamoja nasi kuanza mwanzo mpaka mwisho. Nitumie kama chombo Baba. Mimi siwezi. Mimi napanda, lakini wewe ndo unayefanya, wewe ndiye unayefanya mbegu ikue. Wewe ndiye unayefanya mbegu imee Baba. Wewe ndiye unayeokoa watu wako. Basi acha nitoe yale yaliyo yako, yale yaliyo ya kwangu yabaki ndani kwangu. Maana hayo hayawezi kumsaidia hata mmoja, lakini yaliyo yako yanalenga wale wahitaji. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tusamee makosa yetu kwa kuwa sisi ni wakosaji. Tuoshe ukituweka chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Lenga yule uliyemlenga leo Baba, ili neno lako limfikie, liweze kubadilisha maisha yake leo na aweze kuona Baba, aweze kukuona katika maisha yake na utukufu kurudie wewe. Basi ibada nzima tunaikabidhi mikononi mwako mwanzo mpaka mwisho, ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi tena ambayo ametupa. Kuna watu walitamani kuona siku ya leo, lakini wako wengi walioishia kutamani tu. Inawezekana walikuwa zaidi yetu, walitoa sadaka. Kuna wengine walikuwa wema sana, walisaidia watu wengi, lakini hatunao tena. Mimi na wewe si bora zaidi. Mimi na wewe si zaidi ya wale ambao walituacha au wako mahospitalini sasa hivi wanaugulia, lakini tu ni neema ya Mungu, hatuna cha kujivunia. Neema ya Mungu iko juu yetu. Moja kwa moja tuone somo letu la leo. Somo letu la leo linasema ushirika mbaya. Somo letu la leo linaongelea ushirika mbaya. Ushirika mbaya inaeleza nini? Ushirika mbaya ni kati ya marafiki, mahusiano au imani, tukimaanisha dini tulizo nazo leo. Marafiki katika maisha tunakutana na marafiki mbalimbali, lakini inakuwa vigumu sana kwa watu kuchagua marafiki wa kuwa nao. Na pia katika mahusiano vile vile, mtu kabla hajaolewa ama hajaoa anapitia mahusiano mengi sana, lakini inakuwa ngumu sana kumjua huyu atanioa au huyu ndo nitakayemuoa. Watu wengi wamejichanganya katika mambo hayo, wasijui kwamba mambo hayo yana ushawishi. Na jambo la tatu pia, imani. Imani imewafanya wengi wasigundue ama wasijue hipi dini ya kweli. Maana dini zimewapoteza watu wengi leo. Watu wamekuwa wa kidini kuliko kuwa watu wa Mungu. Sasa kulingana na neno la Mungu litatufanya pale ambapo tulikuwa tumekwama liweze kutukwamua na tuweze kupiga hatua kwenda mbele.
Maana katika maisha ya Ukristo kuna watu wanapiga hatua mbele leo, wanapiga hatua mbili mbele, lakini kesho yake anapiga hatua tatu nyuma au hatua nne nyuma. Ina maana huyu mtu haendelei, anarudi, lakini hawezi kujua anarudi namna gani, kwa sababu leo anaendelea hatua tatu, kesho anarudi hatua tano. Hiyo ni ole sana. Tunatakiwa kumshirikisha Mungu katika maisha yetu ili tuweze kujipima na kuweza kuona tupo kwenye viwango gani. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wapendwa, naongea katika hali ya upendo kwa sababu najua Mungu ni upendo. Siji kwa ajili ya watu waweze kuniona, siji kwa ajili ya labda nakosa kazi za kufanya, siji kwa sababu ya kile kibaya unachofikiria, lakini nakuja tu kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu ndiyo hii, kwamba ushirika mbaya unaweza ukaharibu tabia njema. Hiyo ni kweli na ni amina kulingana na neno la Mungu. Tumekuwa na marafiki wengi sana kwenye Facebook. Naanza pointi ya kwanza ambayo ni marafiki. Umewahi kujiuliza hao marafiki ni marafiki wa kweli au ni marafiki wa kwenye mitandao? Inawezekana wengine hata majina huyajui, lakini wakati wa shida marafiki yao umewaona mara ngapi wakija nyumbani kwako? Wakati umekumbana na mambo tofauti tofauti ya kimaisha, kipindi unahitaji msaada, umeona marafiki wangapi wakikujia nyumbani kwa ajili ya kukupatia msaada? Sio kwamba wewe unategemea msaada wa marafiki, sio kwamba wewe unaishi kwa ajili ya marafiki, lakini urafiki ni pale mtu anapokuwa, ukipata shida, kwenye shida na raha, mtu anakujali hata kama hana kitu, anakuja kukuangalia, anakuja kukutia moyo, anakuja kukushauri. Huo ndio urafiki, kwa sababu ndani ya urafiki kuna upendo. Lakini marafiki wengi tulio nao leo, iwe kwenye mitandao ya kijamii, iwe mtaani, ni marafiki ambao wanajenga ushirika mbaya. Na ndiyo maana Mungu kazungumza nami leo kwamba nikuambie wewe kwamba chunguza marafiki waliokuzunguka. Inawezekana kuna marafiki waliokuzunguka ni ambao wanakuletea ushawishi ambao ushirika wao sio mzuri, unakushawishi kuiga tabia zao. Mungu akubariki sana. Kuna mtu anaweza akasema, mimi huwa nina marafiki wengi na mmoja kati ya wale marafiki huwa ni mwizi, lakini mbona mimi si mwizi? Mimi na rafiki mwingine, yule rafiki ni mchawi, lakini mbona mimi si mchawi? Mifano iko mingi, lakini somo letu la leo linazungumzia ushirika mbaya, ushirika mbaya kati ya marafiki. Ndugu yangu mpendwa, kuna msemo unajua unasema kwamba niambie yupi uliye naye au unayetembea naye, nikimaanisha unayekuwa naye kwa muda mwingi, au yupi ni rafiki yako, nikueleze wewe kile ulicho. Amina, sijui kama unanielewa. Niambie kile yupi unayekuwa naye kwa muda wote, niambie yupi ni rafiki yako, na mimi nikueleze wewe tabia yako, kwa sababu ninachokiangalia ni yule rafiki yako, ninayemwangalia ni yule rafiki yako, kwa sababu hamwezi kufanana kwa kila kitu. Naamini hivyo kwa sababu Mungu amemuumba kila mtu yupo kivyake, lakini kuna vitu vinakuwa na ushawishi fulani ndani yake kwa sababu ya ukaribu mlio nao. Mungu awabariki sana. Ushirika mbaya Unaweza ukaharibu tabia njema. Kuna watu wameacha kwenda kanisani kwa sababu ya marafiki. Kuna watu wameshindwa kuwasaidia wazazi kwa sababu ya ushawishi wa marafiki. Kuna watu wamekuwa wavivu, wameacha kazi kwa sababu ya ushirika mbaya wa marafiki. Kuna watu wamekuwa watu wenye hasira. Kuna watu wamekuwa na maisha mabovu, kulewa sana, kunywa pombe. Watu wamekuwa malaya kwa sababu ya ushawishi wa marafiki. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe siri iliyo katikati ya wewe na marafiki zako. Kuna nguvu ambayo inaweza ikakupeleka ama uende katika njia iliyo salama ama uenende katika njia isiyokuwa salama. Kwa sababu rafiki, tambua, ni mtu ambaye unayekuwa naye kwa muda mrefu. Unakaa na huyo rafiki kwa muda mrefu, unakuwa naye kipindi chote cha siku kutwa nzima unakaa na huyo rafiki. Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani vitakuwa vinafanana, kuna vitu fulani fulani vitaanza kufanana pasina wewe kujua kwamba vinabadilika badilikaje. Mungu awabariki sana. Leo nataka nikuweke wazi kwamba marafiki ulio nao sio wote ambao wanaweza kukusaidia. Na pia nataka nikuambie uwe mwangalifu sana katika kuwa na marafiki wengi, kwa sababu marafiki wana ushawishi mkubwa. Na haswa bahati mbaya, mara nyingi unapokutana na marafiki ambao hawampendi Mungu, ushawishi unakuwa mkubwa. Ndio maana unakuta wengi kwa sababu ya kutokuchagua marafiki wazuri, wanakuwa ni watu wanaishia kuvuta sigara, kunywa pombe, umalaya, kufanya matukio ambayo hayampendezi Mungu mtaani. Unakuwa kibaka mtaani, kila mtu anajua. Akikuona anasema yule mtoto yule anawasumbua watu. Inawezekana chanzo ni marafiki waliokuzunguka. Kwa hiyo unapokutana na ujumbe huu, kaa chini uchunguze marafiki zako. Wapi mlitoka nao na wapi mliko sasa hivi? Wapi mnaelekea? Na ni kipi ulichojifunza kutoka kwa marafiki zako? Rafiki yako ameweza kukubadilisha kiasi gani? Kwa sababu kuna nguvu iliyo katika urafiki. Kuna nguvu iliyo katika ushawishi wa marafiki. Leo tunaongelea ushirika mbaya. Rafiki yako akiwa mbaya, ndugu yangu, kataa, kubali, wewe utakuwa mbaya kama hutaki kuachana naye. Kama hutaki kutengana na huyo rafiki, na wewe utakuwa mbaya ipo siku, hata kama itachelewa, hata kama inaweza ikachukua miaka 10, lakini tambua kwamba ushirika mlio nao, kwa sababu rafiki yako ni mbaya, huo ushirika tunauita ushirika mbaya, kwa sababu unakushawishi kuyaendea mambo yasiyokuwa sawa. Mungu akubariki sana. Tunazungumzia pia mahusiano. Mahusiano yanaweza kukupeleka kabisa ukawa na ushawishi au ushirika mbaya. Kuna watu wamekutana na ushawishi katika mapenzi. Watu walikuwa watu wazuri sana, wanaifanya ibada zote, wanamuomba Mungu, wanamwamini Mungu, lakini baada ya kuingia katika ulimwengu wa mapenzi, katika ulimwengu wa mahusiano, mtu anapoteza mwelekeo. Kwa sababu gani? Hajakutana na rafiki aliye sahihi, hajakutana na rafiki mzuri ambaye angemsaidia, ambaye angeleta ushawishi katika maisha yake. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaleta ushawishi mbaya katika maisha ya watu.
Iwe katika maisha ya urafiki, iwe katika maisha ya mahusiano, hao watu wanaleta ushirika mbaya. Ushirika mbaya unatokea pale unapokutana na mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo, kulingana na maelezo, kulingana na mahubiri, utagundua kwamba yule uliye naye ni mzuri kwa sababu amebadilisha maisha yako. Kwa sababu kubadilika kuna aina mbili. Umebadilika umekuwa mbaya, ama umebadilika umekuwa mzuri. Sasa ni wewe kujiuliza kwamba uliye naye leo amekubadilisha kuwa mtu mzuri ama amekubadilisha kuwa mtu mwema. Akiwa mtu mwema, endelea naye. Lakini akiwa mtu mbaya ambaye baada ya kuanza mahusiano na huyo mtu umejikuta umekuwa katika maisha ya matatizo, umeingia katika maisha ya kujitafutia mwenyewe, umejitafutia matatizo, umejiletea shida mwenyewe katika maisha yako. Chunguza mahusiano yako. Inawezekana mtu uliye naye au uliyekutana naye katika mahusiano sio wa kwako. Simaanishi kwamba ukiwa katika mahusiano mazuri huwezi kukutana na shida, hapana. Mimi naongelea ushawishi wa mtu ambaye wewe unajielewa kwamba nilikuwa hivi, sasa hivi nimekuwa hivi. Kwa hiyo mahusiano yanaweza pia yakambadilisha mtu kutoka mtu mzuri na kuwa mtu mbaya, na kutoka mtu mbaya kuwa mtu mzuri. Hivi unafikiria ukikutana na mcha Mungu, kijana ambaye ana hofu ya Mungu, ukikutana na msichana ambaye anamcha Mungu, huyu ni mtu mzuri wa kuwa rafiki naye, kwa sababu anaweza akabadilisha maisha yako, anaweza akakuvuta kwa kile kilicho chema, kuliko kushawishika au kuwa na ushirika mbaya kwa hawa marafiki au mahusiano ya kimapenzi na watu ambao wanaokufundisha kumkataa Mungu na kuiendea dunia. Mungu awabariki sana. Tuwe makini sana na marafiki, tuwe makini sana na mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu urafiki unaweza ukaleta ushirika mbaya. Mahusiano yanaweza yakaleta ushirika mbaya. Na la mwisho kabisa tunaongelea imani, dini. Dini nyingi leo zimewafanya watu wabadilike. Kuna dini zimewafanya watu wawe wachoyo. Kuna dini zimewafanya watu wawe watu wanaojipenda sana, watu wa binafsi. Kuna dini zinazowafanya watu kuwa wachawi, na kuna dini zinazowafanya watu wasio waaminifu, yani wawe wasioamini hata kama wapo katika dini. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona huu ni ushirika mbaya. Umeshirikiana na watu, umekutana na watu ambao wanakutengeneza katika dini, lakini hawakupeleki katika misingi sahihi. Wanakuaminisha vitu ambavyo vitakufanya wewe ubadilike kuwa na ushawishi mbaya ama kuwa na ushirika mbaya. Kwa hiyo dini pia ina uwezo wa kukubadilisha wewe. Ulikuwa ni mtu mwema, lakini umekuwa mbaya baada ya kuwa unaingia katika dini fulani. Kwa hiyo ni wewe wa kukaa pale ulipo na kuchunguza dini unayoiamini na kuchunguza kile unachokiamini kuhusiana na dini, ili uweze kumwomba Mungu akuchagulie njia iliyo sahihi, kwa sababu dini ni kama njia ya kumwendea Mungu, lakini hatutokwenda mbinguni kwa ajili ya dini. Ukiwa mdini sana umekwepa njia. Unatakiwa kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu huyo ndiye rafiki mwema. Unatakiwa kumwamini Bwana Yesu Kristo kwa sababu huyo ndiye rafiki wa kweli. Mungu awabariki sana. Nisiwachoshe sana. Naomba tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu katika Kutoka. Tusome neno la Mungu katika Kutoka Kutoka 12 mstari wa 38. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Mungu awabariki sana. Wakati wana wa Israeli wanatoka katika mateka yao kule Misri, wazao wa Israeli walifuatana na watu au kuchangamana na watu wa aina mbalimbali. Watu wao walikuwa na imani au mapokeo tofauti tofauti. Yaani ilitofautiana na wana wa Israeli kwa kile walichokiamini. Watu wao waliweza kuwashawishi taifa la Mungu katika kumnungunikia Mungu, katika manunguniko dhidi ya muumba wao. Mungu awabariki sana. Kuna mtu anaweza akakuletea shida katika kile unachokiamini. Tambua kwamba wana wa Israeli ni taifa lililochaguliwa, lakini kuna kipindi walichangamana na mataifa mengine. Yale mataifa yalileta ushirika mbaya katikati yao. Ushirika ule uliwafanya wana wa Israeli waanze kumnungunikia Mungu, wakati Mungu alikuwa anawapa kila kitu. Lakini kuna kipindi waliingia katika ushirika mbaya. Ushirika mbaya tukimaanisha walikutana na mataifa mengine ambayo ilianza kuwafundisha, mataifa yale yalianza kuwafundisha tabia zao za kutokumcha Mungu, za kukataa kukusanyika, za kuwa mbali na uwepo wa Mungu na kumlalamikia Mungu, kumwona Mungu amewaacha, kumnungunikia Mungu. Haleluya. Wakawa wameingia katika ushirika mbaya bila kuelewa. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu mwema, Mungu hakuwatupa, aliwaeleza wapi walipokosea na wakajua njia iliyo sahihi. Bwana Yesu anasema pia kuna makapi yaliyopandwa na adui. Mungu awabariki sana. Kati ya mbegu zilizo njema. Haya makapi yanawakilisha wanafiki walioungamana na wana wa Mungu. Ni kwa matunda yao tutawatambua. Huu pia ni ushirika mbaya. Makapi haya yanawakilisha wanafiki katikati yetu. Tumekuwa na watu wengi katika maisha, lakini wanatupa kuelewa kwamba ni lazima mtu awe mnafiki. Tumeishi na wanafiki katika maisha yetu. Wanachotufundisha ni kutufundisha maisha ya kuendelea kuwa wanafiki. Huu pia ni ushirika mbaya. Kwa hiyo chunguza, Mungu atakusaidia. Epukana na watu kama hawa ambao wamefananishwa kama makapi. Kwa hiyo kaa mbali nao. Huu ni ushirika mbaya. Naomba tusome Mathayo kwa haraka haraka tusome Mathayo 12 mstari wa Mathayo 7 mstari wa 15 hadi 16. Neno la Mungu linasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Mungu awabariki sana. Tuangalie watu waliotuzunguka. Tuangalie watu wanaotuaminisha neno la Mungu. Tuangalie watu tunaowaweka kwamba wao ndio mapasta zetu. Tuangalie watu tunaoamini kwamba ndio yakini katika maisha yetu, wanaotuongoza katika mambo ya kiroho. Watu hawa wengi wao ni wanafiki, Na baada ya kuwa na ushirika nao, baada ya kuwa nao karibu katika maisha yetu, maisha yetu yamebadilika. Yameingizwa unafiki ndani yake. Maisha yetu yamekuwa ya kinafiki, lakini pasina kujua. Mungu awabariki sana. Inatakiwa tumwombe Mungu ili tuweze kufunuliwa mambo haya. Angalia watu waliokuzunguka. Aidha uwe katika ushirika mzuri, aidha uwe katika ushirika mbaya. Ukiwa katika ushirika mbaya, muombe Mungu, bado unayo nafasi, atakusaidia. Maana naamini watu ulio nao, watu unaokutana nao, kuna watu wanakupeleka katika ushirika mbaya. Achana nao watu, isikilize sauti ya Mungu. Mungu akubariki sana. Watu wenye manunguniko na wenye kujilaumu kwa makosa yao, wanaoenenda jinsi ya tamaa, walio na maneno machafu tena ya aibu, wanajisogeza kwa watu kwa ajili ya maslahi fulani. Watu kama hawa wanazaa matengano makanisani. Mara nyingi wao ni chanzo cha kuwakatisha wengine tamaa. Mungu awabariki sana. Watu kama hao ni watu ambao wanazalisha utengano, ina maana makundi makundi kanisani. Wanawafanya watu kukata tamaa. Wanawabebesha watu mizigo ambayo wao wenyewe hawawezi kuibeba. Mungu abariki. Ndiyo maana Biblia inasema msijidanganye, maana mashirika mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo kama wana wa Mungu tunatakiwa kujiepusha na ujanja wa adui yetu. Adui yetu ni nani? Permanent ni shetani. Hawa wengine hawa ni maagenti, ni mawakala. Lazima tuwe na uhakika na watu tulio nao karibu. Tusijikute tumezungukwa na wimbi la watu wasimcha Mungu Bwana au wasiokuwa waaminifu mbele za Mungu. Tuwe makini, tuangalie watu gani wametuzunguka, watu gani tunashirikiana nao, watu gani ni wapenzi wetu, dini gani tuliokuwa ndani yake, na watu gani ni marafiki kwetu. Tukichunguza hayo tutaelewa ni watu gani tulio nao na wanatupeleka wapi. Tukisoma neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza, twende haraka haraka kwa kumalizia. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33, neno la Mungu linasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Watu uliozoeana nao wakiwa ni wabaya, ushirika wako sio mzuri, ushirika wako ni mbaya. Kwa hiyo badilika ndugu yangu, bado unayo nafasi. Chagua marafiki wa kukaa nao. Chagua wapenzi ambao unawaandaa kwa ajili ya ndoa, wapenzi ambao wanamcha Mungu. Ingia katika dini inayokupeleka kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Ingia katika dini inayoamini ufufuo na uzima wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo itakufanya wewe uiendee njia iliyo sahihi, ndugu yangu, kwa sababu katika mambo haya matatu tuliyoyataja kuna pia uwezekano wa ushirika mbaya, na huu ushirika mbaya unatokana na marafiki, mahusiano pia na imani. Yako mengi, lakini leo tulitaka tuzungumzie hayo matatu kwanza. Uelewe kwamba ushirika, marafiki uliokuwa nao wakiwa wabaya, ushirika ni mbaya; wakiwa wazuri, ushirika ni mzuri. Mahusiano uliokuwa nayo yakiwa mahusiano mazuri ni ushirika mzuri, yakiwa mahusiano mabaya ni ushirika mbaya. Dini ulionayo ikiwa mbaya, ushirika mbaya; ikiwa nzuri au ikiwa njema, ushirika mzuri. Kwa